Nimeona picha ya Kasongo. Indeed, leo nimeweza kupatana na huyu prophet ambaye ameweza kuniambia Kasongo indeed is not going anywhere. Na ameniambia the prophecy is saying Kasongo is going to fall down like never before. You know, siku zote nimeweza kuona watu wakiweza kumsifia Kasongo. Wanasema he is a mighty what and what. When he walks into a room, everything is just promises. You know, mimi Kasongo mi naonanga akili yake ni kaa iliruka kitambo. Alafu sasa kuna hawa maprophets na mi nakubaliana na nyinyi kabisa. Hawa maprofet wote wanasema Kasongo ataenda nyumbani. I definitely agree with you 100%. You know why? Because I hate the guy. It is just a simple fact. I hate the guy. Mimi hata sitaki kusikia mahali Kasongo anatajwa hata kidogo. Because let us analyze his presidency. Isipokuwa uongo, ni nini ingine ameweza kuachieve? Hakuna. Alafu ile kitu ambayo hata inaniudhi sana ni mdomo yake yumbeting yumbeting, kushinda akiambilia wananchi, na anajua anawadanganya tu mchana tu. Anawaambia nitawatengenezea barabara itoke Mkundu Wazi hadi Mkundu Panua. Sasa hizo ni gani, Kasongo? I hate that. I hate to hear that from Kasongo himself. Na sijui nani anakuanga advisor huyu Gathee. Anyway, wanasemanga huyu jamaa hananga advisor, and that appears to be the truth. Because hebu niambie hivi. And by the way, today we have launched a campaign of anti-Kasongo. You know, walisemanga either you choose to support them or either you choose to be that antagonist. You don't like it at all. Wacha sasa tuiweke kwa Kiswahili. Unajua Kizungu ilikuja na meli. Either una support gava or either haui support. Mimi siwezi kuwa hapo ati na support policies ambazo najua hizi hazitupeleki poa. Hiyo siwezi. I cannot support that. Watu wa nduthi nasikia huko nje wanalia kulia because waliweza kuambiliwa nyinyi mtakuwa mabilionea. But right now wameweza kuongezewa license na lazima ukuwe qualified from a driving school. So si ni zile shule za hawa watu zinatafutiwa tu ma students juu wamekataa. Watu wa bodaboda mliambiwa mamilioni itaweza kuflow kwa account zenu na nyinyi mkakubali. I remember nyinyi ndio mlikuwa mnasema hustler atawale. Saa hii kimewaramba watu wangu, bei ya mafuta imepanda juu, kila kitu imepanda obviously, but watu wa boda ni saa hii ndio nyinyi mnaongoza kusema hatutaki kusikia maneno ya Kasongo akisema, na watu wa bodaboda wanasema "Ah." Enyewe. Na nyinyi mapasta wa Mlima Kenya, nyinyi mliangusha wananchi kabisa, because I always view it as this kind of a thing. Kanisa haifai kutumiwa kufanya siasa. Si huwanga mnasema, huwanga mnaenda hapo kusifu Bwana. Ati sifu Bwana, sifu Bwana. Si ndivyo huwanga mnasema? And on those particular holidays ambazo mmekuwa pale, mlikuwa kazi yenu ni kupatia, ati unataka kiti cha gavana, unaweza kukabidhiwa kipaza sauti. Unaambiwa, ndugu yangu, keti hapa, ambia watu unataka nini. So 2022 na 2021 kazi yenu ilikuwa kupatia wanasiasa vipaza sauti, alafu mnasema Mungu amesema tuwachukue. Now saa hii ndi nyinyi mnatuambia ati Mungu amesema Kasongo hataona 2027, ataenda nyumbani. Kuna jamaa ambaye amefurahisha sana, ameweza kufanya cloning TikTok challenge ambayo amesema 2027 barabara itatoka Nairobi State House Iende Limuru, iende Nakuru, iende Eldoret, ipite Eldoret ingie Turbo, halafu ifike Sugoi. Na hapo ndipo tunamalizia, hakuna kurudi. Ukienda ni kwenda ukiwa umeenda. Mnanifurahisha aisee. Yaani machungu imetufikia hapo hadi tunatengeneza cronies. We are investing in hating the Kasongo's government. But kuongea tu ukweli, hii gava yale mambo imetufanyia ni mabaya. Too bad. There is nothing like an ongoing project including roads. Mtu anashinda huku tu akikimbia akituambia affordable housing. You know, mi huanga naichukulia hivi. Manyumba watu wanaweza jitengenezea, usiforce watu, usitukate tax. You know, kwanza venye iliweza kuingia, tuliweza kuingizwa box tukaambiwa hii tax msikatae ni kitu poa, because utakuwa ukipatia gava loan ya kujenga nyumba on an interest, miaka 7 ikiisha unarudishiwa pesa yako na interest. Wakati tuliambiwa hivyo tuliweza kupause, tukatulia kama mang'ombe tu, kama kondoo. Tukatulia tukasema, ah, that's a nice one, a nice and a very good idea. Tukafikiria Kasongo is thinking well and is meaning well for this particular whole country. Ah. Hatukuwa ready. You guy, my guy, hatukuwa ready. Because sasa kimetulamba. Tumefinywa tukafinyika. You guy, as we are speaking right now, ile iliweza kuwekwa ati ni non-refundable. Unajua wakitumia maneno ngumu kama ya kizungu, non-refundable inamaanisha hivi, hiyo pesa hurudishiwi ng'o, huioni ng'o. Ati utagoja miaka yote ati ile pesa iweze kurudishwa, haitawahi. Na ni sisi tuliweza kusikiza Kasongo akitudanganya life life, tukamwambia go on master, kimeturamba. Enyewe the message ambayo hao maprophet, hata hao maprophet kama ni maconmen na wamesema Kasongo aende nyumbani, the prophecy is right. Indeed, Kasongo is heading to Sugoi 2027. Hata heri sasa tuchague mtu kama Waihiga Mwaura ama Morara Kebaso. Lakini sasa kurudisha hapo Kasongo, hapo itakuwa ngumu. It will be very very hard because things have changed. You know, kuna mtu aliweza kusema, hii inatumikanga sana na Wakikuyu. Nasikianga wakisema mtu huanga harudishi kidole mahali ameumiwa. Kama ushairusha kidole kwa kashimo fulani alafu ikaumwa, huwezi irudisha hapo, utakuwa ah, ah. So venye Wakenya kimewaramba, hawatawahi rudisha kidole pale because wamesema ah, ah. Hiyo sasa tumeoshwa kabuti. Unajua wakati mnacheza draft alafu inagongwa, tunasemanga kugongwa kabuti. Sasa hivyo ndivyo hivyo venye tulikuwa tumeamini ati Kasongo atatuokoa. It was just a lie. Maybe hata tulikuwa tunaota, we were very wrong. Haikuwa inafanyika, haingefanyika, lakini hatukuona. Na mlikuwa mmewarniwa na former president, that is Uhuru Kenyatta. Na si kusema ati yeye ati uongozi wake ulikuwa mzuri, kusema the guy was so good, but he was at least, tunaweza sema alikuwa at least kuliko huyu, because hey, huyu naye I don't like his agendas, I don't like anything to do with him. But the prophecy is so clear. William Samoei Ruto is going home 2027. Mimi hata nikiweza sasa mimi nikuje niulizwe I as Anthony, niulizwe kama unataka Kasongo aende nyumbani, mimi ningesema aende leo saa hii saa hii, afutwe kazi ya kwende, because amenibo.
Mna mtu huko nje anaweza uliza, maybe huko Kenya unajiuliza mbona mnakataa Kasongo hivi? Mimi kile kitu ambacho hata sana si economy sasa, the freedom of speech, hiyo tumekanyangiwa sana. That is the worst thing. Hata heri angekuwa na kubali haya mambo ingine wanafanya corruption au wanafanya, lakini kusikuwe na kijana moja ameuliwa juu ya kucriticize gava, kusikuwe na kijana ameuliwa juu ya kwenda maandamano. It doesn't make sense. Juu mtu aliweza kuchorwa akiwa kwa jeneza, saa akaogopa kifo mapema, akaona ai, wacha hao niwamalize. I don't like that for a president. Kwani Uhunye alifanyiwa mambo mangapi? Hakujam. Sasa wewe unajam kwa nini? Mimi siku hizi hata nikisikia Kasongo mahali anaongea, nasikianga kana saa kulala, hata usingizi inaanza kunipata. Hata nikimention jina Kasongo, usingizi inakujia because that guy is so boring. That guy doesn't have any vision. You know, it is so bad for a leader to lack a vision. Ukuwe kiongozi halafu huna ile vision, huna maono. Ati unataka hii taifa ikuwe at least hivi. Huu hananga. Hananga, huanga anatuuzia vitu hakuna. Mimi hata huanga naona jamaa kama anakuanga high every time. Because huwezi kuja unidanganye kavu kavu. Unaniambia nitakununulia Subaru na kiatu hata hujavaa. Unaniambia aje hivyo? Ati ni just imagine nitakununulia Subaru. Hata Subaru yenyewe kiatu huna, utanitoa pesa ya kununulia hata baiskeli wapi? That is the same Kasongo. We have been seeing him. Na tukikosa kuongea sasa hivi, sijui. Tukikosa kuongea ama kuzungumza, tuseme huyu jamaa sasa amezidi, hakuna mtu ataweza kuja hapa kutuokoa. Kama ni mbaya itwe mbaya. Kama ni mbaya ni mbaya. Alafu advisors wake, unasikia ni standard 6 dropout. Hapo Gachagua naye alichoma. Hata kama ni ukweli hufai kuambia mtu ati ni standard 6 dropout. Hapo alichoma kabisa. For sure. Hata kama mtu hakusoma huwezi mwambia hivyo by the. Ati advisors wa kwake ni wa standard 6. Kumbe ni yule jamaa wa Slapman mwenye aliweza kupiga kofi Kindiki. Kuna siku Kindiki aliweza kuokotwa na kofi, akatulia, umama ikarudi chini. Alafu akaenda Embu. Ndio maana ulikuwa unaona ile siku Kasongo akikunywa maji na yeye Kindiki anakunywa maji, because alikuwa anajua hapa nikikosa kufanya hivyo kitanilamba. Ataokotwa. Na yule jamaa wa standard 6 ni yeye advisor. That's bad. Nisikia hivyo. Sasa huyu ati ni mzuri sana wa standard 6. Sasa kuna mwingine mjumbe MP mwenye Timba XO anaitwa Sudi. Hey, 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 hey. Wanga na struggle wakiongea Kizungu, lakini pesa ako nazo, pesa mingi sana zenye hatujui aliitoa wapi. So ni hizi tenda haramu haramu za serikali, that is allegedly venye wanasema, si mimi. Usiniweke hapo, mimi sijasema Sudi ni mwizi. By the way, sijasema Sudi ni mwizi na sijasema Sudi ni corrupt politician, na bado sijasema Sudi hajui kuongea Kizungu, na sijasema Sudi ali drop out kwa shule, hakuenda secondary. Mimi sijasema hivyo vyote, but kama Sudi ni advisor na ule jamaa wa kofi ni advisor, una expect Kasongo wa behave aje? Alafu anatuambianga anakuanga na PhD. Alitoa wapi? Alisomea wapi? Na alisoma lini? We uliona akipresent ni hizi vitu honorary. Si hata Sudi alikuwa amepatiwa honorary engineer.
Hai make sense. There's something that is lacking. There's something that is not adding up. But because sisi huwanga hatuulizi maswali, si ndipo huwanga tunajipata hapo each and every particular time. Hatuna say, we don't. Hatuna. You guy, my guy. Jina langu ni Anthony Njenga na hapa ni EMK, yani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu wa power, the prophecy still stands. Kasongo is going home. Exit to Sugoi. Hakuna exit nyingine pale Thika.